Rais Uhuru Kenyatta ameliongoza taifa kumwomboleza aliyekuwa wakati mmoja mkuu wa utumishi wa umma Jeremiah Gitau Kiereini. Kulingana na familia ya marehemu Kiereini, ambaye pia ni mfanyibiashara mashuhuri, aliaga dunia nyumbani kwake jana usiku. Mwendazake alikuwa na umri wa miaka 90. Mwanahabari wetu Chemutai Goin anatupasha taarifa hiyo kwa kina.
Safari ya mwisho duniani ya mwendazake iligonga usiku wa kuamkia leo, familia ya mzee Jeremiah Gitau Kiereini ikithibitisha kuwa aliaga akiwa nyumbani. Familia ikiendelea kupokea risala za rambirambi kutoka kwa Wakenya na viongozi mbalimbali. Rais Uhuru Kenyatta katika ujumbe wake alimtaja Kiereini kama mtumishi wa umma aliyeshabikia mabadiliko na ambaye alitumikia taifa kwa kujitolea, na kuwa Kiereini atasalia katika madaftari ya kumbukumbu kuhusiana na historia ya utumishi wa umma nchini kutokana na mafanikio yake. Naye Rais mstaafu Daniel Arap Moi akielezea kuhuzunishwa kwake na kifo cha Kiereini, ambaye alimtaja kama nguzo muhimu katika utendakazi wa kuhakikisha Wakenya wanapata huduma inavyopaswa. Rais mstaafu Mwai Kibaki, ambaye alihudumu pamoja na Kiereini katika sekta ya umma, naye pia alikuwa na kumbukumbu zake akisema katika maisha yake kwenye utumishi wa umma, mafanikio makubwa ya Kiereini yalijitokeza dhahiri katika sekta ya umma na ile ya kibinafsi. Rais Kibaki akiongeza kuwa safari ya Kiereini inaweza kutajwa kama iliyokuwa na ujasiri na yenye haja ya kusheherekewa. Kwenye kitabu chake cha Daunting Journey kilichonakili huduma yake katika serikali, Kiereini alieleza jinsi alivyopanda ngazi katika vyeo. Kabla ya kuteuliwa kama mkuu wa utumishi wa umma, Kiereini alihudumu kama mkuu wa wilaya wakati huo na pia kuwa katibu katika Wizara ya Ulinzi. Marehemu amehudumu katika bodi za kampuni mbalimbali ikiwemo East African Breweries Limited, Unga Group Limited, CMC Holdings na nyinginezo. Mwendazake atazikwa Alhamisi. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.